Who is your enemy? Adui yako mkubwa ni nani? Watu wengi hapa duniani hatujui maadui zetu wakubwa ni watu gani. Watu wengi hapa duniani tunapambana sana kuwachukia watu wanaotuzunguka, mazingira yanayotuzunguka, vitu vinavyotuzunguka au hali zinazotuzunguka. Baada ya kufikia hatua fulani kwenye maisha, tumekuwa ni watu ambao tunapambana na vitu, watu, kwa sababu tunahisi kama ni chanzo kikubwa cha sisi kupiga hatua, kizuizi kikubwa cha sisi tusifanikiwe, kizuizi kikubwa cha sisi tusifanye maamuzi makubwa kwenye maisha. Lakini baada ya utafiti nikaja nikagundua kwamba adui mkubwa wa maisha ya mwanadamu ni mwanadamu mwenyewe. Hususan watu wengi wamekuwa na mawazo kinzani ndani yao yanayo classify vitu. Kumbuka, adui yako wa ndani ni yule ambaye anakutengenezea picha za kutowezekana hata kama ungeweza kujaribu. Picha za mtu fulani kwamba atakukataza kufanya jambo fulani au atakuzuia kwenye jambo fulani hata kama muda mwingine haujajaribu. Inawezekana unaona hali fulani kwenye maisha, unasema hii hali bana, siwezi, kwa sababu ya mindset yako, kwa sababu ya picha unazozijenga ndani, kwa sababu ya hali inayoendelea kwenye maisha yako ya sasa. Ni mara ngapi utakuwa adui mkubwa wa maisha yako? Ni mara ngapi utazidi kupambana kujizuia mwenyewe? Ni mara ngapi utazidi kutoweza kufanya jambo na wakati wewe umezaliwa na nguvu ndani yako inayoweza kustawisha na kuwa mtu mkubwa hapa duniani? Kumbuka, sauti yako ya ndani kila wakati inakuwa inakwambia kwamba wewe huwezi. Kumbuka, sauti yako ya ndani kila wakati inakuwa inakutengenezea picha za maumivu. Kumbuka, picha yako ya ndani inakuwa inakwambia kwamba muda mwingine wewe hautofika kokote kwa sababu kuna watu wenye vipawa kama vya kwako, wao wameshafika mbali. Kuna watu wamesha kutangulia kwenye field fulani, kwa hiyo wao ndo watu ambao wameshafanikiwa, wewe hutopata njia ya kutokea. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba kila mmoja ana nuru ya maisha yake ambayo ameshaandaliwa na Mungu, na safari ya maisha yako ya mafanikio hakuna mtu yeyote wa kuweza kuizuia kama wewe hutoizuia. Kuna watu wangapi kwenye maisha wanafanya kitu kimoja lakini kila mmoja amefanikiwa kwa level yake? Kuna watu wangapi kwenye maisha wote wanafanya jambo fulani lakini wote wameshaina kuwa nyota hapa duniani? Wewe ni mara ngapi utaanza kuwaona watu waliofanikiwa wamefanya kitu kama cha kwako halafu wewe uache kufanya? Unachotakiwa wewe ni kuongeza ubora, unachotakiwa wewe ni kuongeza utofauti kidogo, unachotakiwa wewe ni kuja na kitu cha ubunifu kidogo ili uweze kufika mbali kwa mwanga wako, kwa maisha yako, kwa mafanikio yako, kwa nuru yako. Kila mtu mwanadamu hapa amezaliwa na nuru ya maisha yake. Leo ni mara ngapi utaisikiliza sauti inayokuambia wewe huwezi, na wakati una uwezo wa kung'ara, kufika mbali, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, kuwa bilionea mkubwa na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani? Usijione wewe huwezi, na wakati kuna watu wamezaliwa kwenye familia maskini lakini leo ni matajiri wakubwa. Kuna watu wamezaliwa muda mwingine wana udhaifu mkubwa wa viungo lakini leo ni watu waliofika mbali. Unanikumbusha mtu fulani, yeye anaitwa Jessica Cox. Yeye hana mikono lakini yeye ni mwendesha ndege mwanamke mmoja mkubwa sana nchini Marekani. Lakini pia unanikumbusha Nick Vujicic, yeye bali na kukosa miguu lakini ni inspirational speaker namba moja na mkubwa sana hapa duniani. Unanikumbusha stori ya mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa